Ziki wamekuja kumjibu Diamondplatnumz kwa kushusha nyimbo ambayo imepanda siku ya jana ya Kibango ya kwake Lava Lava, tunafahamu kutokea WCB, na Diamond kama bosi lazima aseme kitu, eh? Yes, kwa sababu yeye pia ndo aliibua topic hii siku ya jana kwamba Ziki wamekuwa wakikwamisha sana project zao, yani wanahitaji kuweza kutoa ngoma, Ziki wanazuia. Sasa ameamua kuweka wazi taarifa ambazo tulipata jana. Sasa kutokana na hiyo ngoma kushushwa kwenye baadhi ya platform kama Boomplay, Diamond pia amekuja kuandika haya siku ya leo. Amesema, nimetoka kupokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wetu wa distribution Wasafi Label kuwa Ziki wameushusha wimbo wa Kibango wa Lava Lava kwenye Boomplay na nimepewa taarifa kuwa wamesema watahakikisha wanaushusha kila sehemu watu wasiupate. Akaendelea kusema, swali langu, ikiwa wao walisema kuwa tatizo sio wao bali tatizo ni wimbo umechelewa, hivyo kwa taratibu za platform hautofanikiwa kupanda, lakini sisi tumewaonyesha kwamba kwa vitendo kuwa wimbo haujachelewa na una uwezo wa kupanda, na kwa kuthibitisha hilo tumepandisha kwa platform na Boomplay wameuweka hewani. Sasa kama kweli wao hawakwamishi kutoka kwa nyimbo, kwa nini wasifurahie wimbo umepanda na ila badala yake wao wamepambana kuushusha usiwepo kwenye platforms mpaka tarehe wanayotaka wao? Akaendelea kwa kusema tukio hilo limedhihirisha dhahiri ya kwamba Ziki wana ajenda binafsi na binafsi, licha ya kuanza kulishughulikia jambo hili kisheria, lakini nimechukua kama somo na ninahakikisha kuwa nafungua our own distribution company soon ili ikawe mkombozi kwa wasanii wengi ambao wanakutana na manyanyaso mbalimbali kwenye usambazaji wa kazi zao. Akamaliza kwa kusema hizi sio za manyonge, tushavuka huko. Hii ni Tanzania yenye kizazi chenye weledi na kujitambua nini inafanya. Ulizia vyema hii chapa inaitwa Wasafi. So haya ni maneno ama ujumbe kutoka kwa Diamondplatnumz baada ya Ziki kuweza kuishusha hiyo ngoma ya Kibango ya Lava Lava ambayo jana ilishaanza kufanya vizuri sana YouTube, namba zilisoma, nadhani ilishafika laki kama kitu hivi. Lakini pia TikTok reaction ilikuwa ni kubwa kwa sababu watu walifanya sana challenge. So you can see kwamba kuna tofauti hapo. Diamond anasema baada ya kufurahia nyimbo imefanya vizuri, nyie mnahangaika kuishusha. So nakuachia wewe pia maoni yako ni yapi hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK.